Mi naitwa Dr. Brian Minja, ni daktari bingwa mbobezi katika upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu kutoka Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Ubongo MOI hapa Dar es Salaam, na nimekuja Mwananyamala hospitali kwa ajili ya kambi maalum au tuseme mafunzo maalum ambayo tunayatoa katika kuwajengea uwezo kwenye kupambana na kutibu wagonjwa wanaopata ajali na kuumia kichwa hasa hasa. Ujio wetu hapa umekuja na kitu hicho ambacho tunasema ni cha mara ya kwanza kufanyika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, na tumeweza kufanya upasuaji wa kwanza wa kichwa, yaani upasuaji wa ubongo, kutoa damu iliyovilia ndani ya ubongo. Ni mgonjwa ambaye alipokelewa hapa kutoka nyumbani akiwa amepata tatizo la ghafla na kupoteza fahamu, na baada ya vipimo ikagundulika kwamba ana damu iliyovilia ndani ya ubongo wake upande wa kushoto. Na kwa sababu timu yetu ilikuwa hapa na kwa ushirikiano mkubwa sana tuliopata na timu ya hapa Mwananyamala hospitali, tulifanikiwa kufanya operation ya kwanza ya kichwa hapa, kwa kitaalamu tunaita craniotomy, ya kuweza kutoa hiyo damu iliyokuwa imevilia kichwani kwa mgonjwa huyo. Na kwa upande wa operation tuliweza kupata ushirikiano mkubwa. Operation ilienda vizuri sana siku ya jana, na tuliweza kufanya operation ambayo ilituchukulia takriban masaa 4 mpaka 5, lakini tuliweza kufanikiwa kwa 100% kwa upande wa upasuaji. Na yote haya tunasema ni ushirikiano mkubwa ambao tumeupata hapa. Isingekuwa timu na utayari wa timu tuliyokuta Mwananyamala, hili singewezekana. Kwa hiyo hili ni pongezi sana kwa timu tuliyoikuta hapa Mwananyamala hospitali na kufanikiwa kumsaidia mgonjwa huyo kwa mara ya kwanza akiwa katika hospitali hii ya Mwananyamala hospitali. Mgonjwa kwa sasa yuko chumba cha yuko chini ya uangalizi kwenye chumba cha ICU, ambayo pia tungeweza kusema ni sehemu ambayo tumefurahishwa na ICU tuliyoikuta. Ni ICU yenye ubora, ni ICU yenye hadhi ambayo inaweza kufanya uangalizi wa mgonjwa wa aina hiyo kwa standard ambazo ni za kimataifa. Kwa hiyo vyote hivyo vinapatikana hapa Mwananyamala na ndio vimetuwezesha kuweza kufanya upasuaji huo.
Kwa majina naitwa Sylvia Masawe, ni muuguzi mbobezi katika masuala ya critical care na neuroscience nursing, natokea MOI. Tumefika hapa ili kufanya kazi na wataalamu wa hospitali ya Mwananyamala kuona changamoto wanazopitia katika kutoa huduma kwa wagonjwa wenye majeruhi kwenye ubongo na mishipa ya fahamu na kuwajengea uwezo ili kuweza kuhudumia wagonjwa hao katika hospitali hii kwa ufanisi. Tumekuja jopo la madaktari wa neurosurgery, wauguzi wa idara ya chumba cha upasuaji, wauguzi wa chumba cha wagonjwa mahututi. Mimi ni muuguzi wa emergency department, lakini na wataalamu wa idara ya usingizi. Tumefanya kazi nao, wana uweledi katika kufanya kazi. Changamoto ni upungufu wa watoa huduma katika vitengo vya emergency, theater na ICU wenye ujuzi wa kutoa huduma kwa wagonjwa wenye majeruhi kwenye ubongo. Tumefanikiwa kufanya nao kazi na tumefanikiwa kufanyia upasuaji wa mgonjwa mmoja mwenye majeraha kwenye ubongo. Kikubwa uwezo wanao na nia wanao, ni kuwajengea uwezo wa kitaaluma lakini na vifaa kwa ajili ya kutoa hizo huduma.
Naitwa Dr. Max Gama Ndosi, ni dokta bingwa mbobezi wa magonjwa ya ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu. Natokea hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko Dodoma. Mimi ni mmoja kati ya wataalamu ambao tutakuwa kwenye hii program ya kuelimisha hospitali za mikoa kwa ajili ya magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa haya ambayo tumeyachagua, mojawapo ni ajali. Kwa hiyo theme yetu kubwa ni kufundisha wagonjwa wanaoumia kichwa na uti wa mgongo. Kwa hiyo kwa miaka mingi tumeona hospitali zile kubwa, tunasema tertiary hospital, zinakuwa zinazidiwa na ajali, Sasa wagonjwa wanaoumia kichwa na uti wa mgongo. Kwa hiyo tukaona kwa sababu hospitali zetu za mikoa zimewezeshwa na Wizara ya Afya, zimepewa capability au wamepewa uwezo wa kuwekewa CT scan, kuwekewa sehemu ya magonjwa ya dharura ambazo ziko madhubuti kabisa, wataalamu wamewekwa, maabara ziko safi, kuna vyumba vya wagonjwa mahututi na wards kwa ajili ya wagonjwa hawa. Kwa hiyo tukaona ni muda sasa kupita kwenye kila hizi hospitali na kuwaelimisha na kuwafanya hawa wafanyakazi na hospitali ziwe na uwezo wa kutibu magonjwa haya, sasa gonjwa hili la ajali ambazo zinaathiri kichwa au uti wa mgongo.